Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari za siku, mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu buheri kabisa wa afya na mambo yanakwenda uzuri. Leo ni tarehe ya 17 mwezi ni wa 10 2018, ikiwa ni Jumatano. Karibu sana kwa moyo dhati ni kualike katika sehemu ya magazetini tuweze kusikia kile ambacho kimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania. Nitakuwa na magazeti kadhaa hapa ya kuyachambua katika ukurasa wa mwanzo na wa mwisho. Sasa tukianza kukamata gazeti hapa, gazeti Fahari Yetu kwenye ukurasa wa mwanzo linaandika ZItto hatari, anaweza kuuza nchi, aangaliwe kwa jicho tatu, kwa jicho la tatu, asipewe nafasi. Ripoti ya mwaka 2008, 2009, 2010 yathibitisha. Uchunguzi umebainisha kuwa akaunti namba hizo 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 haya zinatajwa hapo. Gazeti Fahari Yetu lina hizo taarifa. Habari picha limenaonyesha Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, mbunge huyu wa Kigoma mjini, vile vile kiongozi wa ACT Wazalendo. Mdogo wa bosi wa TRA akwepa kodi ni Gilbert Lauo aliyepata kandarasi ya mabango ya TRA. Gazeti hili pia ukurasa wa mwanzo linaandika Bashiru afyatua Lowassa Nape, habari kwa kina ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Ukurasa wa mwisho gazeti Fahari Yetu linaandika wachezaji walivyookoa kibarua cha Mourinho, bosi wa Man City alitaka kumlipa kufuru Messi. Alafu ukurasa wa mwanzo wa gazeti Mtanzania Jumatano ya leo, Fikra Kinifu linaandika kutekwa Mo bado utata, wanaposema upelelezi unaendelea, alafu tunaambiwa waliomteka ni raia wawili wa kizungu na ambao wanaendelea kutafutwa. Unapata mashaka sana kwanza mahali tukio lilipotokea. Ni kauli ya Godbless Lema, waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi na vile vile mbunge wa Arusha mjini kupitia Chadema. Mwakasege asimulia safari ya mwanae kabla ya kifo. Haya, gazeti hili pia linaandika hatima ya kubenea com Chadema kujulikana leo. Kamata nakala yako gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumatano ya leo uweze kujikamatia nakala hiyo. Gazeti Mwananchi ukurasa wa mwanzo linaandika kamera, tukio la kutekwa Mo Dewji pasua kichwa, ramani inayoonyesha barabara karibu na hoteli ya Coliseum hiyo hapo. Samatta Msuva waibeba Taifa Stars. Alafu kauli ya kudumu Chama cha Mapinduzi ya Kamanda Shana yazua mjadala. Vigogo wawili wa kampuni ya Kashia wadakwa na TAKUKURU. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika mbinu za Amunike zaibeba Taifa Stars, Hans Poppe aunganishwa kesi ya Aveva. Raia Mwema muungwana ni kitendo linaandika wasia wa baba wa taifa, kujitawala ni kujitegemea, kujisahisha ni kujiimarisha. Watanzania tumeiga mambo ya kishenzi ya kutekana, waibua mazito. Haya, kuna Nyerere wengi lakini Julius Kambarage Nyerere mmoja tu. Pauline Gekul avunja mwiko kwa wabunge wanawake. Yaliyomfika Mo Dewji ni pigo tasnia ya soka. Hilo ni gazeti Raia Mwema kwenye ukurasa wa mwanzo lina hizo taarifa. Ukurasa wa mwisho gazeti hili linaandika yaliyomfika Mo Dewji ni pigo tasnia ya soka, ubora katika uwekezaji ni ubora katika soka la kitaifa. Alafu push up mbele ya askari wanaodaiwa nyongeza ya mshahara. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaonyesha picha hapa ya Mo Dewji, mfanyabiashara maarufu huyu Afrika Mashariki na Afrika pia, akiwa anakamata nafasi ya 17 ya utajiri ambaye ametekwa hiyo siku za karibuni. Gazeti jingine hapa ni Tanzania Daima lenye linaandika Tundu Lissu Lema waishukia serikali kutekwa Mo Dewji. Magufuli amteua Jaji Msofe, Juma Duni awachapa polisi. Stars yapindua meza kibabe. Habari aeleza alivyotekwa.
Hans Poppe kizimbani adhaminiwa, haunganishwa na kesi ya Aveva na Kaburu. Rais wangu yawezekana kumpoteza, tumepoteza mwelekeo. Nafikiri ni maoni hapa. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Joti afichua siri ya ndoa yake, Stars yapindua meza kibabe, mbao yaivutia pumzi Mtibwa Sugar, hatimaye Haji Manara aachiwa kwa dhamana. Gazeti Tanzanite linaandika Chadema Wadhihirisha umafia wao kutekwa Mo, waanza kuichafua serikali ya Tanzania kimataifa. Kundi lao la ujasusi umafia laenda mapumziko ndilo lilotumika shambulizi la Lissu. Saa 8 Singo Lema Ngurumo Mange Mrema waingia kazini. Kamati kuu kukutana leo kubenea com out. Bwana gazeti Tanzanite hilo lina hizo taarifa katika ukurasa wake wa mwanzo kabisa. Linaitwa Tanzanite, fahari ya Tanzania. Hapo unamuona Godbless Lema, hapa unamuona Mange Kimambi, unamuona Freeman Mbowe, unamuona Saidi Kubenea. Huyu nani sasa? Huyu simjui mimi. Huyu hapa anaitwa Tundu Lissu. Kuna saa 8 na huyu bwana mwingine hapo. Haya, gazeti hili kurasa wa mwisho linaandika Stars kuchele Cape Verde ya 2-0, Yanga kuwachuja wachezaji, Hans Poppe kortini apewa dhamana. Haya, wakati ambapo tunahitimisha, wacha tuone gazeti Dimba limeandika kitu gani. Gazeti la kimichezo hili la burudani linaandika Zahera anogesha upya ajibu Makambo, arejea na sumu kuiua Alliance Jumamosi. Hans Poppe atinga uraiani, Simba hatupoi, awafua saa 6 ya juani kufyekelea mbali stendi. Huyu ni Mbelgiji, awafariji wekundu wa Msimbazi hao Simba. Alafu Mourinho akizubaa tu lazima Chelsea wampe kichapo. Gazeti hili Dimba ukurasa wa mwisho linaandika hawapoi, Liverpool yatenga dau nono kumvuta Insigne Anfield. Dian kupuliza filimbi Chelsea na Man U. Ndugu zangu, ni hayo katika magazetini siku hii ya leo ambayo yamenifikia mapema kabisa, nami nimeona ni vizuri nikaileta kwako. Unachotakiwa kukifanya ni kuwa mwanafamilia kwa kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kadhalika una like, una comment, alafu unabofya ile kengele ya notification pale. Hiyo itakusaidia wewe kila unapoweka habari mpya na unapata taarifa na moja kwa moja unaipata hiyo taarifa. Mimi naitwa Gilbert Boniface, asante kwa kutufuatilia na ubarikiwe sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.